Washalipata, wewe uko wapi?
Kaa kwa pembeni sasa.
Kwa pembeni.
Haya, poa poa, nishawaelekeza.
Angeenda kulalamika pale kwenye VR.
Ah, msipende kulalamika, imetosha hapo hapo.
Oa mwanangu yule Kamara penalti ya kwanza akanipichia, akasema kwa bado tuondoke.
Dakika mbili tu. Mambo vipi K MZIWANDA?
Safi, niambie ndugu yangu.
Fresh lakini.
Mungu mwema.
Bane
Wamelipe hao. Wakulipa umewekea taa.
Bane, tuambie mpira leo umeonaje?
Kwanza Mwenyezi Mungu ni mwema, tunashukuru tumeweza kutimiza haja ya mioyo yetu sisi kama wana Simba. Alhamdulillah kwa hilo. Hongera kwa kila mwana Msimbazi ambaye amepambana kwa namna moja ama nyingine kuja uwanja wa Benjamin Mkapa ama kufanya jambo lolote lile ambalo limeifanya Simba imekwenda hatua ya nusu finali. Tuna faraja kubwa, tuna furaha kubwa, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya kesho iwe ni siku weekend yetu kama wana Simba ianzie kesho. Yeah.
Sema, napenda nikuuliza kidogo, kuna mashabiki wanazungumza kwamba nguvu ya ushindi wa Simba Sport Club umetokana na maombi ya Mwamposa. Kuna kweli ndani yake?
Nafikiri kwanza tuwapongeze wachezaji wetu walioalikwa. Bosi wangu.
Nakupa na koti la mvua.
Jamani. Wewe kweli wewe chukua namba yangu ya tajiri wewe.
Sasa ushindi wenu umetokana na maombi ya Mwamposa na mafuta pia. Kuna ukweli ndani yake?
Nafikiri kwanza utakuwa ni mtu wa hovyo kama hautawapongeza wachezaji. Wachezaji wetu wamepambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu, na uliwasikia wenyewe wakikwambia hii tunavuka. Lakini pia tunashukuru kwa dua za watu wote, wakiwepo watumishi wa Mungu, Shehe Mkuu, Nabii Mwamposa Bulldozer, waganga wote wa bara na visiwani, kwa mtu yeyote ambaye amefanya chochote kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu hatua ya nusu finali.
Ndio.
Yeah.
Unaiona wapi Simba sasa hivi kutoka baada ya awamu ya kwanza ya robo finali na kupata matokeo ya ushindi? Unaionea wapi na tutarajie nini kama sisi mashabiki?
Nafikiri hatutaki kuwapa pressure wachezaji wetu, tunawaacha wa relax. Nafikiri mechi inayokuja ni kwetu dhidi na Zamalek. Tunawaacha, tunawapa moyo waendelee kupambana. Sisi wametufurahisha sana, wengine wametupa ndoa, tuliahidi kuolewa na alhamdulillah ndoa imepita, nimepata mume mubashara kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ni mke wa mtu. Wewe ulikuwa wapi wakati ndoa inapita? Jaona ndoa.
Kumbe kuna ndoa?
Sio kumbe, ishapita.
Ndoa ishapita?
Yeah.
Ishapita kabisa?
Wewe ulikuwa wapi? Wenzako wanapata content za harusi, ulikuwa wapi kaka?
Kiwango cha elimu kwanza.
Nafikiri ni 30% ya ubora wake. Yes, na washukuru sana Mungu wale Waarabu. Leo kulikuwa kuna maji maji. Washukuru sana Mungu. Lakini all in all huwezi kumwacha Kamara Pimpin Kamara Musa ambaye leo ametubeba kwenye mabega yake. Wana Simba tunafurahi sana. Yani tumevishwa nguo sehemu ambayo tulikuwa tumechutama. Tumechutama. Pimpin Kamara amekuja kutubeba kwenye mabega yake. Amesema wana Simba hii mimi nawavusha. Hongera pia kwa kocha wetu Fadlu, ameweza kupambanua vitu na kutufanya wana Simba tuna enjoy sasa hivi. Yani tuna furaha, sijui nikueleze vipi, lakini miongoni mwa siku ya furaha kwenye maisha yangu, hii ni miongoni mwa siku ya furaha zaidi tangu kuzaliwa kwangu na mama yangu. Nina furaha mno. Mpira mimi kwangu ni maisha kaka. Yani hii timu sijui nikwambieje. Yani mimi niko radhi kufanya chochote kwa ajili ya hii timu. Yani Simba Sports mimi ni maisha yangu.
Ndio.
Sisi wengine bila hii timu si chochote. Sisi wengine bila hii timu usingeona watu wanakaa huku nyuma wanatusikiliza, usingeona watu wanatuita, usingeona watu wanatushabikia na kutufuatilia, usingeona tunafanya kazi na makampuni tofauti tofauti. Leo hii mimi nafanya kazi na makampuni tofauti tofauti, sio kwa sababu tu eti ni K MZIWANDA ametoka zake Udigoni huko amekuja Dar es Salaam akafanya kazi na mtu fulani. Hapana, ni kwa sababu nyuma yangu kuna Simba Sports. Kabla hujamtaja K MZIWANDA, mbele yule K MZIWANDA wa Simba.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo Simba Sports kwangu ni maisha. Sio tu starehe, ni maisha yangu mimi. Naishi kwenye hiyo timu. Naishi kwenye hiyo, yani sijui nieleze vipi, lakini sina namna ambayo, yani Simba ni robo tatu ya maisha yangu mimi hapa.
Vipi, tutarajie kombe la shirikisho msimu huu?
Nafikiri ndo nimeongea mwanzo, tusiwape pressure wachezaji.
Tuwaache wa relax, tuwaache walimu wafanye kazi yao. Hongera kwa viongozi wetu, wamepambana kwa namna yoyote ile, wamepambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanatuvukisha katika hizo. Hongera kwa kila mwana mnyama ambaye amepambana. Uliza swali.
Substitution ya Shabalala haijakutisha?
Sijatishika kwa chochote, japokuwa nilikuwa nina high pressure. Watu ambao wameangalia mpira na mimi, mkiona kuna video zina trend huko, wala msishtuke, ni kwa sababu nina mapenzi ya dhati na hii timu. Yaani sijui nisemeje, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kuzaliwa kushabikia Simba. Nashukuru sana. Namshukuru Mungu kwa kunifanya niwe mshabiki wa Simba, na sio mshabiki tu, miongoni mwa mashabiki bora wenye kuipambania klabu.
Imeeleweka hiyo.
Kama wewe unavyopambana na mapenzi, mimi ndo ambavyo napambana na Simba yangu.
Wewe una.